Ya mpenzi mtazamaji wa Joez Media, ni mimi Mtumbaji Nataga ni Gaboy. So today tupo na wasanii kutokea kwenye Vibration. Kwa muda huu tunataka tupige na mastori mawili matatu, hebu endelea kutufuatilia mwanzo mwisho. So pia usisahau kusubscribe na comment pia na kushare na kuturn on notification wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Inakuwaje mzee baba?
Kama kawa mzee.
Vipi kazi nasemaje?
Shwari, nashukuru Mungu.
Inakuwaje mzee baba?
Fresh.
Vipi kazi nasemaje?
Sana salama tu, kwa fresh.
Ya, na today kuna topic ambayo tunahitaji tuzigusie kuhusiana na ngoma zenu ambazo umeachia YouTube. Tukiangalia baadhi ya comment nyingi sana watu wanagusia kwa nini kwenye nyimbo zenu zote mmebezi sana kuhusiana na mambo ya Illuminati.
Ya Illuminati the first, ukiangalia pale ngoma tatu zinabebwa na title fulani inaitwa Drama of Satan. Haya, kwa pale zile pale ni mbinu za kiibilisi, yani mbinu za kishetani. Kwa hiyo ndio maana tumeongelea sana Illuminati kufuatana na title yenyewe inazungumza nini. Ni mbinu za ibilisi. Yeah.
Ya, na kwa nini kwenye ngoma zenu hamjajaribu kuweka ndani hata msanii mmoja hapa nyumbani?
Cha kwanza Vibration tuna msanii mpya. Hujaona hivyo? Yeah, tuna new artist wa kike tuna. Yeah.
Ya, na watu wangegusia kwa nini hamjamchukua hata msanii mwingine tofauti na huyo ambaye unasema hapo ni msanii wenu mpya, kama mfano Kizoboi ama mfano Folo ama Nyago kwenye hizi ngoma zenu ambazo mmeziachia hapa hizi tatu.
Ah, nilikuwa sijakuelewa vizuri. Nafikiri kwa nini hamjamchukua mwingine msanii aka sijui kuedi msanii kwenye Vibration. So kwa hiyo ulikuwa unazungumza kuhusu Drama of Satan collaboration in short. So nasema zile ngoma inahitajika tu tufanye Vibration peke yake. Yeah, kabisa.
Ya, na baadhi ya watu wanagusia kwa nini mwondoko wenu mnaenda tofauti sana na mziki wa Ebembe to the World.
Yeah, the first hiyo kitu nafikiri watu wanakielewa kufuatana na mziki wetu. Sisi tunapeleka Vibration to the World. Kwa Vibration tuna mziki wetu peke yetu yani. Yaani ukisema Vibration mziki wao unaelewa mwenyewe kama Vibration unaimba nini. Yeah.
Na labda watu wategemee lini video kuwa out katika hizi ngoma zenu ambazo mmeachia hapa?
Video nafikiri inakuwa ni mipango yetu. Maana nafikiri next week hapo tunashoot video moja. So hatujui kama itapostiwa lini.
Ndio.
Kwa next week tu mtarajie kitu kikali. Yeah.
Na hiyo msanii wenu mpya ambaye mnasema eti sasa hivi yupo, kwa nini hamjamfanyia kama promotion nini ili watu waweze kumfahamu?
Sema kitu kikali lazima mtakijua. Kama ni mkali lazima mtamjua. So yaani banga zake ambazo zitapostiwa kwetu ndio mtajua kama jamaa huyu demu vipi, anaweza au vipi. Kwa kama ni mkali mtamjua. Kwa hiyo kitu kikali lazima mkijue. Yeah, hiyo better promotion.
Na kwa nini watu huwa wanagusia nyie wasanii wa Vibration huwa mnajitengatenga na huwa mnajiamini sana na mna hali fulani ya kujitengatenga na baadhi ya wasanii hapa nyumbani kwetu?
Sema sisi hatupo hivyo kufuatana sisi kwanza tunasema tuseme kila msanii tunaishi naye vizuri. Kila msanii yote hapa camp tunaishi naye vizuri na tuna upendo na wasanii wote wale. Yeah. Tuna upendo nao.
Labda swali moja, mashabiki zenu huwa wanajiuliza lini wategemee ngoma ya Vibration pamoja na Full Bugatti?
Vibration na Bugatti. Sema Vibration collaboration za hapa tushamaliza. Yeah, tumeshamaliza cause tegemeo labda sikia Vibration na Mario na Boy, yeah, kwa Boy. Yeah, iko hivyo.
Na kwa nini unasema eti kolabo zenu na nyinyi na wasanii hapa nyumbani mshamaliza?
Shamaliza kitambo sana, nafikiri tulifanya na Nyagomene, tulifanya na Obio, tulifanya na Stasha ko tagi zetu za hapa yani tumeshamaliza kabisa hiyo.
Na kuhusiana na soko ya mziki wenu, baadhi ya watu wanagusia kwa nini hamkujaribu kwenye baadhi ya ngoma zenu huwa mnapita na mwondoko wa Ebembe to the World?
Nani kasema kwamba Vibration tunapita na Ebembe to the World?
Watu wanagusia kwa nini kwenye baadhi ya nyimbo zenu hamjaribu kupita na mwondoko wa Ebembe to the World?
Ya, cha kwanza ukisema Ebembe to the World inakuwa inajielezea yenyewe. Ebembe to the World ni watu ambao wanafanya muziki wa kibembe. So unaona? Kwa hiyo Vibration inakuwa ni Vibration to the World. Kuna Ebembe to the World na Vibration to the World. Kwa hiyo Vibration to the World tuna muziki wetu, tuna kazi yetu binafsi, muziki wetu binafsi, style yetu binafsi in short. Kwa hiyo inakuwa ni tofauti na Ebembe to the World. Kwa hiyo ladha zetu waga tunamaliza ladha zetu moja kwa moja. So tumeki na sio Ebembe to the World hapana. Kwa hiyo Vibration inakuwa ni Vibration to the World. Sio hicho kitu. Yeah.
Ya, na watu wakigusia kuhusu kundi lenu la Vibration, kuna Black Junior na Shoba Shoba.
Kwa nini haujajaribu kufanya mziki wako wewe mwenyewe ukaamua kuachana na Vibration ukawa unajitegemea wewe mwenyewe kama solo artist?
Unajua mtu kufanya hivyo inakuwa ni vitu ambavyo ni vitu vya future hivyo, so kwa sasa hivi unajua. Kwa hiyo Vibration sisi mpaka tufike hapa tumeanza kitambo sana. Alafu ilikuwa kitambo tena tukufanya mtu peke yake. Ijapokuwa kila mtu anabanga, maana mimi nina ngoma zangu zipo ndani. Zipo ndani tusema tu hatuja upload. Hivyo na ngoma zake. Sema kuna ile hali ambayo unaweza ikajikuta huyu jamaa maana jamaa waga wakifanya wawili inakuwa ni tishio sana, unajua? Inakuwa ni tishio mzee. So udogo akifanya peke yake sijui kama itakuwaje, utakuwa umeharibu, sijui laza, sijui nini. Kwa hiyo inakuwa ni future ya watu. Unajua kitu inakuwa ni future. Kwa hiyo si hatujategemea kufanya kitu kama hicho, ila Memorize kwa hapa ni lebo, sio kundi, ni lebo. Kwa hiyo lebo inawezekana hata kufanya mtu peke yake, ila sio kwa sasa hivi. Inakuwa ni future short. Yeah.
Hivi kwa mfano Shoba Shoba akajitokeza mtu kama support akihitaji kukusupport na akakuomba uachane na Vibration uanze kujitegemea wewe mwenyewe, je, unaweza ukawa tayari?
Hapana. Hapana tu.
Na unaona kuna ugumu gani ukifanya mziki wa kipekee?
Ugumu siwezi kuwa na ugumu wowote kwa maana cause mimi ni artist ambaye najikubali kwanza, najikubali, naweza, nafanya, naandika. Na idea ya kutafuta hit kwa mimi najikubali, siwezi nikaogopa au siwezi kupata tatizo yoyote ili mimi kufanya muziki peke yangu. Ila ni ngumu sana kwa maana Vibrations ni kimbunga bro. Ukisema uweke Vibration mtu mmoja inakuwa haimechi. Vibration ni watu wawili. Yeah.
Na unaona una utofauti gani wa mziki hapa nyumbani kati ya mziki mnaoufanya nyie Vibration pamoja na mziki ambao wanaufanya wasanii wengine hapa nyumbani?
Yeah, nafikiri muziki ambao wanaofanya hapo tofauti ni mwingi sana. Kwanza miondoko ya tuanze kwanza kwenye beat. Labda wanaweza kufanya beat moja ya mapiano lakini ikakuwa tofauti na miondoko. Kusema tagi zao unakuta tagi anatagi tu ni Wabembe, anatagi Wabembe wasikilize, lakini sisi tunatagi hata Nigeria wasikilize muziki wetu bro. Kwa lazima huo tofauti mwingi sana. Yeah.
Yeah, Mr. Black Genius, mimi na kama swali moja hivi ambalo nilihitaji kukuuliza. So ni kwamba hivi ikitokea chance Nyagomeni akihitaji kukuchukua akuweke kwenye timu yake, je, unaweza ukawa tayari kujiunga naye?
Mimi siwezi kwenda. Kwa msanii yeyote hapa kwetu siwezi kwenda. Sio Nyago, msanii yeyote hapa siwezi kwenda. Yeah.
Na kuna ngoma nikicheki sasa hivi na miezi 9 YouTube ambayo umeifanya pamoja na Nyagomeni, ila ilichukua muda sana mpaka sasa hivi tuliona mmefeli kutoa video. Hivi kuna sababu ilitokea hapo kati hadi mkawa mmefeli kutoa video
Ngoma ipi?
ile ambayo mlifanya pamoja na Nyagomeni?
Ile ngoma tuliupload visualizer. So ile pale imetosha, imetosheleza. Yeah, kwa video kuna vitu viliingiliana, kwa hiyo tuachana nayo, tupost visualizer tu fresh. Yeah, tukaachia hivyo.
Na baadhi ya video zenu ambazo mnazifanya mbona huwa zina utofauti sana na baadhi ya video ambazo wanazifanya wasanii hapa nyumbani kwetu?
Na ndio nakwambia yani ni tagi unakuta kwenye Vibrations ni watu ambao wanaangalia mbele zaidi. Kwa mimi nafikiria ngoma hii video akiiona Asake, akiiona Diamond au akiona nani anaona hapa kuna wasanii tofauti na hao wengine wanaangalia wakiona mbebe mwenzangu nini kawaida. Kwa sisi tunatagi mbele zaidi na ndio maana tunafikiria vitu vikubwa zaidi. Yeah. So tunajisifu hiyo ipo serious kweli. Yeah.
Ya mpenzi mtazamaji wa Joez Media, nafikiri tunazidi kupiga story pamoja na wasanii kutokea kwenye Vibration. So ili tuweze kufikia mwisho wa kipindi chetu, tunahitaji neno moja kwa wafuatiliaji wetu wa Joez Media pamoja na mashabiki zenu ambao wanawatizama kwa ujumla.
Yeah, niseme tu nawapenda sana na wazidi kufuatilia TV yetu hii hapa na Vibrations Drama of Satan ipo YouTube sasa hivi. Kwa enjoy muziki mzuri kutoka Vibrations. Yeah.
Ya, kama unaweza ukawa na kauli ya mwisho ya kufunga kipindi chetu, unaweza kuongea ili mashabiki zetu waweze kukusikia pamoja na mashabiki wenu kwa ujumla.
Ya, kauli ya mwisho niseme mimi nawakubali sana mafansi wetu ambao wamesababisha mpaka tufike hapa. So niseme tu wazidi kutufuatilia sana kwenye kazi zetu. Drama of Satan ipo online, so video zinakuja, wazidi kufuatilia kazi, tunapenda sana in short, yeah.
Ya, nafikiri kwa hapo ndo tumefunga ukurasa wetu tukapiga story pamoja na Shoba Shoba pamoja na Black Genius. Hii ni Joez Media. Nafikiri kwa hapo ndo tumefunga kipindi chetu.